Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kuanzia Desemba 2023 hadi tarehe 22 Mei 2024 limekuwa na operation kali maalum ikihusisha kamisheni mbalimbali za polisi ikiwemo ile ya kisayansi na kuwezesha kupatikana kwa magari 12 ya wizi ambayo tayari yamekwisha tambuliwa na wamiliki baada ya uchunguzi. Pia bajaji 5 zimepatikana. Katika operesheni hii amekamatwa Haruni Selemani, mkazi wa Yombo Makangarawe, Temeke na wenzake watatu. Watuhumiwa hao walikuwa wakiyaiba magari hayo, kufuta namba za usajili wa gari Chesess number na kubadilisha plate number halafu kuyauza tena yakiwa na kadi za bandia. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi jijini Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa watatu akiwemo Ezekiel Amani, mkazi wa Buza Kanisani na wenzake wawili kwa kuhujumu miundombinu ya shirika la umeme nchini TANESCO. Watuhumiwa hao wamekamatwa tarehe 15 Mei 2024 eneo la Kisarawe 2 Kigamboni wakiwa wanaiba nyaya za umeme zilizokuwa juu ya nguzo. Aidha, watuhumiwa hao wamekamatwa wakiwa na waya wa umeme wenye urefu wa mita 572 wa milimita 50 waliokuwa tayari wamekwisha ukata, gloves za kushikia nyaya za umeme pea moja, mkanda wa kupandia kwenye nguzo na socket breaker. Watuhumiwa hao wa nyaya watafikishwa mahakamani leo kujibu tuhuma zao zinazowakabili. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa za wahalifu na jeshi halitakuwa na huruma, kwani litawashughulikia vikali kwa mifumo ya kisheria ikiwemo kuwapeleka mahakamani. Hii ni TZW News. Endelea kutusubscribe kupitia akaunti yetu ya YouTube, lakini pia unaweza kutupata kwenye Instagram kupitia Tanzania Web.